Tuna maonesho ya kimataifa ya Sabasaba ambayo ni tukio letu kubwa, ni platform moja kubwa ambayo inaonesha jinsi gani Tanzania sisi tuko tayari na tunakaribisha masoko. Katika maonesho hayo, kama karibuni sasa hivi muda mfupi mmeshuhudia kwamba kutakuwa kuna mambo mengi mapya ambayo tumeandaa. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba mapya katika maonyesho 46 ni kwamba tumerahisisha washiriki ambao watakuja kutembea katika maonyesho haya, tumewarahisishia usafiri kwa kushirikiana na DART ambao wao watatusaidia kuleta mabasi yao ya mwendo kasi kutoka katika vituo vyao vyote na kuwaleta hapa. Lakini ruti ambayo hasa tulotiliana makubaliano leo ni baina ya watatolewa, wananchi watatoka gerezani wataletwa hapa. Kulikuwa kuna kituo cha moja kwa moja, hakuna kusimama. Watatolewa kutoka gerezani watakuja zao hapa Sabasaba. Na ticket sasa, kitu kizuri kabisa ambacho tumekifanya mara hii, wananchi wataweza kukata ticket katika vituo vya mwendo kasi. Ticket za Sabasaba utakata huko huko katika vituo vya mwendo kasi. Katika maonyesho haya ambayo tungependa myasikie ni kwamba nchi za kigeni nyingi tayari zimeshathibitisha ushiriki, na mara hii tutakuwa na washiriki wengi wa kigeni, na nafikiri watawazidi washiriki wa wengine ambao wa nyumbani. Kwa hiyo taarifa ya kupokea kwa washiriki hao kila siku zikienda tutakuwa tunawapa, lakini kwa sasa hivi ambao wameshathibitisha ni Marekani, Uingereza, Uturuki, China, Egypt. Egypt imeleta kampuni zaidi ya 67, Pakistani imeleta kampuni zaidi ya 11, Algeria imeleta kampuni zaidi ya 11 pia. Tuna Namibia, tuna na Nigeria. Na Nigeria pia tutakuwa tuna Business Forum, wanaita kongamano la biashara litafanyika, na wameomba tushirikiane nao na sisi tutashirikiana nao. Kwa hiyo katika maonyesho haya tutakuwa tuna kongamano la kibiashara. Mtaona kwamba tumetumia fursa ya maonyesho yetu kikamilifu katika maonyesho haya 46 ya kimataifa. Kutakuwa kuna tukio moja kubwa kabisa ambalo ndani ya maonyesho haya, hilo tunasema ni tukio lenye tija la maonyesho 46 ambalo ni wanaita Investors Buyers Mission. Kutakuwa kuna forum, kongamano moja la kimataifa ambalo tutaliandaa, litakuwa la wawekezaji na wanunuzi kutoka nje ya nchi. Nchi zaidi ya 7 sasa hivi zimeshathibitisha hizo nilizozitaja, ikiwemo Marekani, Uturuki, Uchina, India pia wataleta wafanyabiashara mbalimbali na magurupu ya wafanyabiashara na sio mmoja. Kwa hiyo hao watakuja, kutakuwa kuna kongamano hilo litafanyika na tutalitaja litafanyika katika hoteli gani, lakini nchi zimethibitisha kama 7 na tutakuwa nao. Na mwingine tutakuwa tuna tukio jingine linaitwa Total Industrial Solution. Total Industrial Solution ni kwamba wizara yetu kama mnavyofahamu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inavutia sana wawekezaji, lakini pia ni wizara inayosimamia viwanda. Kwa hiyo katika kuonyesha hatua iliyopiga katika kuhamasisha uwepo wa viwanda Tanzania, kutakuwa kuna eneo moja ambalo litaonyesha viwanda ambavyo vimetengenezwa Tanzania. Kwa hiyo utaonyeshwa pale viwanda gani na unaweza kumiliki kiwanda ndani ya Tanzania. Kuna taasisi zetu ambazo tayari zimeshabuni mitambo mbalimbali mikubwa ambayo imeandaliwa. Kwa hiyo taasisi hizo ziko chini ya wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, itakuwa inaonyesha ile mitambo ambayo tayari imo, tayari imeshakuwa inafanyiwa kazi na tumebuni, na mwananchi badala ya kuhangaika kutafuta kwenda nchi nyingine, Uchina wapi, lakini atapata taarifa ya kujua wapi ataweza kupata viwanda hivyo.
Kwa hiyo kwa kuanzia, nini kipya tutakachokileta hapa? Moja, tutahakikisha watu wanafika kwa urahisi wakitokea kwenye Central Terminal yetu ya gerezani kuletwa hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere, lakini pia kuwarudisha pia huko. Watapata nafasi ya kuunganishwa kwenye mifumo yetu pia, wakitaka kuelekea Kibaha, wakitaka kuelekea Moroko, wakitaka kuelekea Mwenge, wakitaka kwenda Kivukoni, kwenye hiyo korido yetu yote tutawaleta. Lakini sio hilo tu, wale ambao watakuja huku, kuna kipindi huwa kuna changamoto ya parking. Kuna parking facility ambayo ipo hapa kwa Azizi Ali, nayo itakuwa sehemu ya huduma ambayo tutaleta kipindi hiki ili wateja wanaokuja TanTrade wasipate kukwazwa, wasikose kabisa maeneo ya kuweza kupata huduma ya parking. Lakini kipekee concept ya kuendeleza majiji au smart cities concept, mojawapo ya eneo muhimu ni matumizi ya data, ni matumizi ya mifumo ya kidigitali, matumizi ya ICT pamoja na data.
Kwa hiyo DART, kitu ambacho tunakileta hapa kama sehemu ya mchango wetu kwenye kuhakikisha maonyesho ya mwaka huu yanakuwa na tofauti, kwa kushirikiana na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kila siku kwenye korido yetu, tutaleta huduma ya bure ya Wi-Fi, yani free public Wi-Fi, ili kipindi chote cha maonyesho wale watakao kuwa maeneo ambayo hayazidi nadhani sio zaidi ya mita 20, wataalamu watatueleza hapa, watapata huduma ya bure kabisa ya public Wi-Fi. Na kwa hivyo, kwa sababu hili sidhani kama tumeshawahi kuwa nalo siku za nyuma, hili ni jambo la kwanza kabisa, ni jambo ambalo tunajivunia kwenye ushirikiano baina ya DART na TanTrade, na ninaamini kabisa litaenda kuleta matokeo makubwa miongoni mwa wadau wetu. Na kwa msingi huo, naomba nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kuwakaribisha wote ambao wanafanya biashara, wote ambao watakuja kuonesha bidhaa na huduma zao hapa, watumie facility hii ya free public wifi kujitangaza. Yaani wajitangaze kipindi hiki ambapo watakuwepo hapa, lakini watumie facility hiyo kujitangaza hata baada ya kuwa wameondoka hapa. Maana moja ya changamoto kubwa kwenye sekta ya biashara humu nchini na kwingineko, wengi tunafanya mambo makubwa lakini hayajulikani. Haya ndio mambo makubwa ambayo ningeweza kuyazungumza kwamba nini kipya mwaka huu kwenye ushirikiano uliopo baina ya TanTrade pamoja na wakala wa mabasi yaendayo haraka. Lakini pia tunachokifanya hapa kipindi hiki cha maonyesho ni maandalizi tu, ni mwanzo wa kuianzisha awamu ya pili ya huduma ya mabasi yaendayo haraka ambayo tumekuwa tukizungumza, na naomba nirudie kuweza kuwa encourage watu kuanzia mwezi Machi, mnamo wa mwezi Machi mwakani 2023, panapo majaliwa, njia hii itafunguliwa rasmi na kuanza watu wakazi wa hii Mbagala yote wataanza kutumia huduma zetu za mwendokasi, wafurahie na wao usafiri huu wa mwendokasi kuweza kutoka kwenye maeneo yao kwenda kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo ya mikutano kwa njia ambayo ni nadhifu zaidi kuliko njia ambazo wamekuwa wakizitumia kwa kipindi chote.
Makubaliano ya kiungwana au kwa lugha ya Kizungu tunasema Memorandum of Understanding, makubaliano ambayo yanakuwa yanaleta mahusiano, yanaanzisha utaratibu ambao unatakiwa kuheshimiwa na pande zote mbili, ambayo hayo mahusiano kwenye ukomo wake yatazaa mkataba. Kwa hivyo Memorandum of Understanding ni utangulizi wa kuelekea kwenye mkataba. Kwa nini utangulizi? Ni utangulizi kwa sababu kabla hatujafikia kwenye mkataba kuna mambo ambayo lazima tuyatende pande zote mbili. Ili tuweze kuyatenda lazima tuwe tuna andiko ambalo kila mmoja anatakiwa aliheshimu na kujua mipaka yake na kujua wajibu wake. Hatimaye tunaenda sasa kuandika mkataba ambao utakuwa na haki na wajibu.
Makubaliano haya yatawezesha wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali yaliyoko Dar es Salaam na popote mtu anapoishi kufika hapa TanTrade kwenye maonesho haya kwa urahisi kabisa, kwa sababu mabasi yale ya DART yatawachukua na kuwaleta gerezani na kisha gerezani kufika TanTrade, na itakuwa ni rahisi, mtu hatapata shida yoyote ya usafiri, atafika kirahisi na ataweza pia kuondoka mahali hapa kirahisi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana wananchi wote wa Dar es Salaam na pembezoni na popote mnapotokea, mfike katika maonesho haya kwa sababu usafiri umerahisishwa sana, na kama alivyosema awali kwamba makubaliano haya kuna mambo ambayo tutayafanya ndani ya muda mfupi, lakini ya muda mrefu. Lakini kwa sasa tunasisitiza sana hili jambo la Sabasaba kwamba usishindwe kufika Sabasaba kwa sababu ya usafiri, kwa sababu tayari tumeshaweka makubaliano mazuri, tumeshaweka utaratibu mzuri na unaweza ukafika bila shida na kuhudhuria katika maonesho haya bila tatizo lolote.